Na kwa bei ya sasa hivi hizo tenga mimi kuna weekend kama wiki mbili zilizopita nilienda huko na mimi kufanya survey. Hiyo tenga moja inauzwa shilingi 60,000.
Tenga moja.
Tenga moja au abishi.
Manake kwamba kwa hizo tenga 20 ni 1,200,000.
Na hiyo tenga moja ina maana hapo ukishaichemsha afu ikishakauka hesabu yake ni kama debe moja na ndoo ndogo moja. Yes.
Wow.
Ina hela.
Ah, tumeisikia.
Hela ipo.
Ambapo labda ni akiuza.
Hapo akiuza, kwa sababu yeye pia lile debe akiuza, sasa inategemea pia anamuuzia nani.
Kama hilo ambaye anaenda kuuza na yeye au anauza rejareja, si unamaanisha hivyo kwa jumla na rejareja.
Anauzia wakazi wa Dar es Salaam. Kuna wengine wanauza reja reja, mwingine anaweza akauza vile kwa ndoo. Sasa hiyo kwa ndoo pia akiuza, yani hata kama akisema tena auze 60 au 70 bado yeye ana faida kubwa.
Sana, sio kidogo. Anyway, ngoja tumsikie alianzaje anzaje.
Hatukatai aina ya pilikapilika unazozichagua, lakini sio kila mmoja awe slay queen.
Na sio kila mmoja akauze
Ha?
Kwani Slay Queen ile ni
akani.
Na sio, of course, yeah.
ajira?
Ipo.
Kwa Slay Queen ni ajira?
Wenzako, okay, sawa.
Tumalize kwanza na mama Kunduchi. Mnataka mlete mtu mwingine wakati tukoze tukunduchi hapa.
Ngoja tusikie ameanzaje anzaje. Ngoja tumsikie ameanzaje anzaje. Huyu baba asituchoshe humu ndani.
Ulianzaje mpaka unafikia hii hatua?
Yaani mimi wakati naanza kuja hapa nilianza na kapu 2, nikaja 3, nikaja 5, nikaja 10 mpaka nimefikia
Mm. Mapambano yalikuwaje? Unaweza ukatoa experience, changamoto na nini?
hapa. Mapambano yako wenyewe kupata mzigo asubuhi ni changamoto kwa sababu watu ni wengi.
Mm.
Na kisha ukishapata huo mzigo ukileta jikoni pia kuna changamoto, kuna mateja wanakuibia, kuna wachemshaji baadhi wengine wezi. Kwa kuna changamoto kwenye biashara.
Mm.
Hakuna biashara ambayo iko nyepesi tu.
Mm.
Kila kitu kina changamoto yake.
Unapambana nazo vipi mpaka unafikia hii hatua? Si kitu rahisi, mimi ninaona.
Yaani unapambana nayo ni kama hivi ina maana ushaweka mzigo, hupaswi kutoka.
Mm.
Unataka ukae ulinde mzigo wako sababu kila mtu anasimamia mzigo wake. Mtu hawezi kusimamia mzigo wako akaacha wabaki, kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Na ukitizama ushatoa pesa yako ishaondoka hairudi.
Mm.
Kurudi kwake mpaka utoe mzigo wako kwenye nyavu, upeleke sokoni, ndio pesa yako inaweza ikarudi. Bila hivyo.
Huu mzigo wako ni kama umegharimu shilingi ngapi?
Mzigo wangu una thamani ya milioni 2 imekatika.
Milioni 2. Ukienda kuuza kuna faida yote unaipata?
Faida unaipata inategemea na soko utakavyolikuta.
Mm. Okay.
Japokuwa sasa hivi soko sio. Unanunua dagaa labda kapu 60,000, unakuja kwenda kuuza kilo shilingi 9,000. Kwa hiyo inakuwa inakukosti.
Mm.
Yaani unafanya mradi usikae nyumbani. Lakini sio unafanya tunapata ile riski ya maana, sio kweli.
Nataka kujua changamoto ambazo pengine unapitia kama mwanamke kipindi unaanza kwenye hili eneo na sasa hivi, kuna utofauti wowote au unaweza ukasimulia experience tu kama mwanamke, unajua kwa haya mazingira nini umepitia?
Kwangu mimi, sijui kwa wengine.
Mm.
Kwangu mimi sikutana na changamoto yoyote.
We.
Changamoto unakutana na wewe jinsi unavyojichukulia. Sawa? Ila kwangu mimi siwezi nikachoma dhambi.
Mm.
Mimi wengine wanajua wao wanapojipeleka wenyewe, lakini mimi kama mimi kwanza la kwanza najikubali, alafu najua kwanza nimekuja kufuata nini, alafu najua nyumbani nimemwacha nani.
Mm.
Kwa hiyo ukishalitambua hilo, uwezi, yani hata mtu akikwambia kitu unaweza kumjibu kauli yako ikiwa moja, harudi tena.
Okay. Ukijaga hapa huo muda unaokuja unaondoka saa ngapi?
Yaani inategemea na mzigo umepata saa ngapi na umekausha saa ngapi.
Mm. Kuna wakati unarudi usiku sana?
Unaweza basi kuna mtu anarudi siku, inategemea kama mzigo nimepata kama jioni, naweza katoka pa saa 3, naweza katoka pa saa 4.
Mm.
Ila silali nje ya nyumba yangu, lazima arudi nyumbani.
Wow, nimependa hiyo. Hii ya mwisho aliyomalizia.
Huyo ni mama.
Anakuambia silali nje ya nyumba yangu. Kuna